Karibu sana mtazamaji wa Maa Online TV, na kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, hakikisha una subscribe, una like pamoja na kushare. Na leo kwa wale wapenzi wa nyimbo za Kimasai, kwa sababu kuna wasanii wengi kwa sasa wanaofanya vizuri, mfano kina Paulo Siria, kina Mary Paulo na wengine wote maarufu. Kiukweli wamekuwa ni wasanii ambao wanafanya vizuri katika nyimbo hizi za Kimasai, lakini wanafanya vizuri kwa sababu nchi zetu ya Kenya na Tanzania ni nchi ambazo zinakuwa zina wingi wa jamii hii ya Kimasai, ambao pia nyimbo hizi zinapata wapenzi wengi kutoka Kenya na Tanzania. Na hivi juzi tu nafikiri nimepita mwezi mmoja hivi baada ya Mary Paulo kuachia ngoma zake tatu, nyimbo ambazo kiukweli zimepokelewa vizuri na zimekuwa na mvuto wa aina yake. Na leo nitakuletea kionjo cha nyimbo mpya ambayo Paulo Siria anategemea kuachia hivi karibuni. Ni nyimbo nzuri, ni nyimbo ambayo kiukweli inavutia sana. Na hapa nitaenda kuonyesha kionjo cha nyimbo hiyo ili uweze kuiona na kuisubiri kwa hamu pale ambapo atakuwa atawaletea rasmi. Nitaenda kusikiliza moja kwa moja.
Unapata nini nikiangamia? Faida gani na kuja kwako? Kumbukumbu la Torati linasema, alaniwe amupige mwingine kwa siri. Kama huwezi kunisaidia, niache, Mungu atanifuta machozi la wala. Kama ndugu huwezi kunisaidia, basi usiwe ukuta wa kunizuia. Wacha machozi yatiririke, maana Mungu atanifutia. Kama ndugu huwezi kunisaidia, basi usiwe ukuta wa kunizuia. Wacha machozi yatiririke, maana Mungu atanifutia.
Na hiyo ndo nyimbo mpya ya Paulo Siria ambayo anategemea kuachia hivi karibuni. Najua kabisa utakuwa umeipenda na naamini kwamba unaisubiria kwa hamu. Naamini kwamba itatoka hivi karibuni na mtapata kuburudika kupitia hilo. Zaidi tu kwamba hebu tuendelee kuzisapoti nyimbo hizi kwa sapoti kupitia kuingia kwenye channel zao, kutazama nyimbo mwanzo hadi mwisho, lakini pia kushare kwa wengine ili wasanii wetu nao au wasanii wa jamii yetu ya Kimasai wapate kupanda zaidi, nao wafanye vizuri katika nyimbo hizi, kwa sababu nyimbo hizi zina gharama, wanatumia gharama, wanatumia muda. Kwa hiyo support yako ni ya muhimu kwao ili nao wapate moyo wafanye vitu vizuri zaidi. Kwa sababu mfano ukijaribu kuangalia kwa sasa hivi kuna wasanii wengi, wasanii wazuri ambao kama wakipata support nzuri naamini kwamba watafanya vizuri zaidi. Mfano ukijaribu kuangalia hata mfano Mary Paulo. Mary Paulo ni msanii ambaye ni chipukizi, lakini kwa sasa hivi amekuwa ni msanii mkubwa sana hasa kwa Tanzania, lakini kwa nchi ya Kenya. Mfano kwa nyimbo zake zile alizonunulia huko Kenya, ni kiukweli nyimbo zake zimekuwa zikipendwa sana. Lakini pia ukijaribu kuangalia kwa Paulo Siria ni msanii ambaye kwanza amekuwa mbunifu, lakini amekuwa pia mzalendo kwa sababu anajaribu pia kutengeneza nyimbo ambazo sometimes pia zinasifu nchi, kwa sifu viongozi wakubwa wa nchi, yani au kuwapa moyo na vitu kama hivyo. Sasa ubunifu kama unatakiwa, kwa sababu kila jambo lolote lile ambalo unataka lifike mbali lazima utumie pia ubunifu. Kwa hiyo support yetu ni muhimu sana, tuwasapoti, tuingia kwenye channel zao, subscribe, share, angalia video zao mara nyingi uwezavyo. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukawasapoti kwa kazi zao wanazozifanya. Kwa hiyo Nyimbo hiyo nafikiri itatoka hivi karibuni, japo hatujajua wakati atakaotoa, lakini ameweza kutuonjesha kionjo hicho ili sasa tuweze kujua kwamba kuna kazi mpya inakuja. Kwa hiyo kaa mkao wa kula. Zaidi niendelee kukuomba uendelee kuwa pamoja nasi, endelea kusubscribe, endelea kulike pamoja na kushare ili tuweze kushare mambo mengi ambayo yanahusu jamii yetu, lakini pamoja na mambo mengi yanayohusu nchi yetu kwa kupeana habari mbalimbali punde pale tu ambapo tutakapozipata. Maa pia imejiandaa kukuletea mambo mengi, lakini kuandalia vipindi bora na vingi ambavyo pia vitakuwa vikielimisha, vikikuburudisha pia. Kwa hiyo endelea kwa nasi zaidi, hakikisha una subscribe, unaendelea kwa pamoja nasi, lakini pia share kwa wengine ili nao waweze kufaidika na hili ambalo au kufaidika na mengi ambayo tutakuwa tukiwaletea katika chaneli yetu pendwa ya Maa Online TV. Asante na endelea kwa nasi.